Wewe, hebu tulieni bwana.
Kabla ukae chini, hujalipia watu wako.
Amejikomboa. Asema ngoma iendelee kama kawaida.
M-Pesa yangu itayarishwa ile niletewe pesa.
Haya.
Haya, amepata msaidizi. Haya, ngoma iendelee. Haya, amesimamisha.
Wewe.
Sasa hivi mnatuangalia msikira mkituona twacheza.
Wamesimamishwa wasicheze.
Wewe, hebu watoke hao wote. Washingilia. Tokeni hapa.
Wewe rudi. Makebe lete pesa, lete pesa.
Watoke, watoke.
Ndio.
Toke, watoke.
Umetolewa. Haya, mmelipiwa kukaa, mwambiwa mkae.
Haya.
Haya, iende kazi.
Haya, sasa ni hivi. Nyamaza hivi. Nataka ile programu zingine zilikuwa zinaendelea kwa sababu nilikuwa kiwanja ziendelee.
Haya, drama, drama, drama.
Kasigala naongea na mizimu ya Kisikaskire.
Wewe, hebu ngoja, ni kama unashuta ama ni kama umeachilia masuzi hausikii?
Iko vibaya.
Oh, haya endelea. Zilikuwa
Mizimu yako leo, mizimu yako leo, mizimu yako koro, mizimu yako. Kale sasa nimekuja tena mzimu wangu, naongea na mizimu ya kaskazini, magharibi, makusini, Mwanyika. Nimekuja tena, mtoto wa mzee Chalo akipita hapa.
wewe, umeambiwa huyo atulie hapo hapo. Hataki kusikia mizimu. Unaambiwa uendelee na mizimu yako.
Mtoto wa mzee Chalo akipita hapa, aume ile mwili mzima, aanze kumwa na magoti, kiuno, kichwa, miguu, magoti, kila mahali, sehemu zote. Mizimu yangu nimekuja tena, naomba mnisaidie.
Yaani wachawi wanashuka.
Mizimu yako leo, mizimu yako leo, mizimu yako koro, mizimu yako leo.
Anachukua, anaweka, wa.
Haya. Wewe, mnaambiwa wasichana wote nini?
Kwenda huko. Anachukua, anaweka, wa. Anachukua, anaweka, wa. Mwanangu, umetoka wapi? Vipi, umefanikiwa? Kuna nini? Kimeanza saa ngapi? Babake kama liko. Mume wangu jamani.
Wewe, usikizeni na nini? Shabasi.
Huyu itabidi tumpeleke kwa mtibabu. Kwenda kwa mtibabu, hapa kupeleka kwa mchungaji akaombewe.
Hapa mimi ndo bwana.
Wewe sasa kama ndo bwana, mimi ndo bibi.
Mimi ndo bwana.
Mimi ndo bibi sasa.
Tumpeleka kwa matibabu.
Tumpeleka kwa mchungaji mume wangu.
Ah, kwa mzee Kiminyio.
Hatuoni huko.
Kwenda kwa mzee Kiminyio.
Analetwa. Amechukuliwa akawekwa. Mzee Kiminyio. Wewe viazi. Wengine hawana tayari.
Ngoja mzazi begano, ngoja mzazi begano.
Notsa hiyo.
Umefika.
Atupia hapo.
Kazi ndogo kwangu mzee, umefika, kila kitu tayari.
Wewe. Wewe unasuta hapo, nimekwambia unyamaza, tutaki matusi. Tulieni hivyo hivyo. Alafu napita na pesa na kubakua wewe. Ambao endelee. Asema.
Mzee umefika, kila kitu shwari.
Wewe asimame. Si unajua unaambiwa wewe ni mchawi. Uroge wapi mpaka usimame na kichwa huko?
Wewe na kichwa. Basi.
Wewe sana.
Mambo endelee na kazi yako. Angefungue wewe.
Mzee umefika, kila kitu sawa, nakupatia dawa. Nasikia mzee?
Wewe utaroga.
Mzee, unaona ila
Sasa hii nayo dawa gani? Mbona kama mavi ya kuku? Wewe mganga kwa muongo sana wewe. Dawa gani?
Hayo ni matibabu.
Wewe umeambiwa wewe mambo vya kuku ukiongea sana utayakula.
Ah,
Tulia hapo. Mambo nyamaza.
ya kuku.
Hayo ndo matibabu.
Wewe mganga muongo sana wewe.
Hayo ndo matibabu mke wangu.
Matibabu gani hayo?
Hayo ndo matibabu.
Ah, mimi sitaki matibabu haya.
Ona ona.
Ah, haiendi nyumbani dawa.
Ah ah. Hii tuenda nayo hii. Tuelekeze mganga.
Mzee, sikiza mzee, mwanamke ana presha.
Ah.
Kawaida wanawake, mtoto wake anaumwa kichwa, miguu, kila sehemu zote zinauma, hasa ana presha. Nisikize mimi, unaona hii dawa kwake chumbani, kila pembe mwaga huo unga.
Ndio. Aha.
Baada ya siku 2 wanifuate, nipatie majibu tumaliza wale mpango wetu, sawa?
Ndio.
Acheza.
Sasa wewe mume wangu, mbona unapenda sana kushindana?
Ah, wewe na
Wewe. Mambo mkae hapo. Kaeni hapo. Kwa kichwa. Pande la kinyume nyume. Nendeni kinyume nyume.
Mbona huwa unapenda kushindana?
Wewe.
kushindana mke wangu. Hapa ndo tuko kwa matibabu. Hii ilikuwa si kazi rahisi.
Hivyo hivyo.
Kama matibabu gani? Au mganga ni muongo sana, anataka pesa zetu tu yule.
Hata ni cha pesa. Hapo ametutibu. Na mtoto
Sasa tuangalie kama atapona mtoto, na sipopona mimi naenda kwetu tena na mtoto wangu.
jioni hakuna cha kwenda kwenu. Jioni tu bibi yangu atarudi sawa wewe.
Ni sawa, tuangalie. Nini mwanangu? Mbona kila siku wewe lakini?
Eh?
Babake kama niko.
Eh?
Mume wangu.
Eh.
Jamani, nilikwambia mimi mtoto ataumwa tena, mganga wako ni mwongo yule.
Eh? Eh?
Ah, nini tena mama?
Angalia sasa mtoto yuamwa tena.
Nini tena mama?
Yuaumwa mtoto. Yuamwa na kichwa, yuamwa na kila mahali.
Sijaelewa.
Ah, atarudi kwa mzee Kiminyio.
Eh.
Atarudi nini twende zetu kwa mchungaji?
Tuliambiwa tukamalize lile, hatujamaliza.
Hakuna cha kumaliza, kama jana tulitoka huko huko, leo pia yuaumwa mambo gani sasa?
Wamama.
Ah, hakuna. Twenda kwa mzee Kiminyio.
Ah, twende zetu kwa mchungaji.
Hebu nipatie.
Mimi ndo kichwa ama ni wewe?
Ah, wewe ni kichwa, mimi shingo, sasa itaendaje chini kichwa bila shingo?
Wewe ngoja. Ukipita mara ya pili hapa na kuitisha faini.
Twende zetu kwa mchungaji mume wangu.
Hakuna cha mchungaji hapa.
Twende zetu kwa mtumishi akaombewe.
Tarudi kwa mzee Kiminyio.
Mimi siendi kwa huyo mzee wako.
Twenda maliza deni kabisa.
Hatuendi kabisa, maana mtoto jana alikuwa anaumwa.
Wewe.
Kwa pasta mimi.
Eh, twende zetu mume wangu.
Sasa hivi umekubali wewe. Uongozi wa mradi.
Sijali mwanangu, utapona. Usilie mambo na baba wako.
Wewe.
Babako alichanganyikiwa. Ulichanganyikiwa sana, hutaki kuelewa maneno. Unifukuze niende wapi na ulishanioa?
Unaweza, hakuna kama wewe.
Karibuni, karibuni sana, karibuni tena, karibuni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufunge macho tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante.
Ndio. Yes.
Asante Baba kwa kutuwezesha kufika mahali hapa.
Ndio Bwana.
Baba, tuendapo kunena neno lako Mungu wangu, acha
Ndio.
Ukitaka uendelee, si mchezo uendelee, ulete pesa. Dari ya wadime. Haya. Dari ndakadime. We, na mwe maombi uombe wewe. Haya. Wewe kuja hapa muombe. We! Nyinyi nyamazeni hivi muombe waende hawa, mradi tu apone. Na hii nguo inataka kuchakaa, mama unakuwa mchawi wewe.
Mimi ni mzee wa kanisa.
Eh?
Wewe ndo pastor. Omba pastor.
Wewe, mambo nyinyi, wewe ndio kae uombe peke yake.
Mimi nani?
Mambo wewe uje uombe hapa. Mambo wewe ndio pumziko, unaona huruma sana. Unajichunga vizuri sana. Wewe uje wewe alikuwa amekwambia uje umsaidie. Macho wewe. Kama kitunguu. Ah, kaa huko. Ah, endeleeni nyinyi.
Baba, tunalikabidhi neno hili mbele zako katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Haraka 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 haraka. Tunataka tuende mahali pengine.
Amen.
Neno letu la leo litatoka kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 11:28. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 11:28 inasema, njooni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Omba basi angalie mbinguni. Wewe, angalia huko juu. Mambo hiyo kazi msimamishe, mwende mkakae. Maana mna kazi ya kufanya. Wale wanataka waendelee, mnaleta pesa. Haraka haraka ndio kafungiwa jela mama yangu, mama.
Pia baba. Mchungaji, naomba muombe mtoto wangu. Ameenda kwa waganga kila siku lakini hajapona. Kwa hiyo nakuomba sana mtumishi umpatie maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tufungeni macho tuendapo kuombea huyu mtoto. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu,
Ndio Yesu.
Sasa.
tunakuja mbele zako ili kusema ni asante Baba.
Yes.
Tunamkabidhi mtoto huyu mbele za mikono yako Baba.
Yes.
Acha ukaweza kumkomboa na maroho yote yanayomwandama Mungu wangu.
Ndio.
Acha ukaweza kumweka huru na mikosi yote anayoipitia Mungu wangu.
Ndio Yesu.
Mungu wangu, acha ukaweza kummwagia damu yako iliyo ya mwanao.
Yes.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ibada yetu imekamilika hapo. Watu
Ya? Wewe mama uje umuombe. Toka hapo ama nikutoze pesa wewe.
tunawakaribisha katika ibada zetu za katikati ya wiki ambazo ni
Ndio.
Mnaambiwa mkae chini nyote, tena msikae kwa viti. Mmeambiwa mfanye hivi. Wewe ukae hivi. Ah, mwende mkafanye huduma zenu, malizaneni.
Siwaona sasa hivi mpaka mtoto huyu atembea. Mimi nilikwambia yule mtumishi yuombea watu akipona. Siwaona sasa ushindani wako.
Wapi kwani?
Nilikuwa nikienda kwake, nilikuwa nikienda kimpikia pikia. Sasa yule ni mtumishi wa Mungu, lazima nimpikie mume wangu nipate baraka na mimi.
Na mimi
Wewe
Yesu anapigiwa.
Nothing melo. They will always disappoint you. Put your trust in God.
Ha? Wewe, mwambie mtoke hapa. Tokeni hapa.
Never disappoint me.
Wewe. Ukitembea vibaya, ukiimba wewe. Mwambie ucheze vizuri kuliko sahihi. Alafu wewe mwambie nyamaze. Unajibu mlipie. Ah, amwekeni. Ukinyosha urudi. Mbona umezima? Oh. Wewe ungelipa pesa wewe. Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mwambie utulie hivi. Uangalie juu hivi. Shikilia rasa yako hivi. Aendelee. Haya.
Wewe na wewe na wewe mnamwangalia nani? Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya binadamu mtayaona.
Nimeambiwa hiyo rasa uangalishe hivi. Mwambie useme hivyo. Ya Mungu ni mengi, ya wanawake ni matiti. Mimi nakata. Ongea kwa nguvu.
Ya wanawake matiti.
Haya, mpaka wanawake wasikubali. Mwambie uendelee.
Niliyopo mbele yenu ni Riziki.
Mwambie wewe unyamaze, alafu uangalie wewe uniform. Ah, ukiniangalia sasa. Mwambie ubebe hicho. Ah, bila mic huwezi. Sasa maneno mwambie yeye akiongea na mic. Mwambie wewe mwambie. Eh? Ah, sawa.
Niliyopo mbele yenu ni Riziki Francis, tayari kuwatolea shairi lenye kichwa Pongezi Daddy John. Makinikeni nami hadi tamati.
Pesa ndio kuongea. Uendelee. Mwambie wewe kama hujaendelea hivi.
Asifiwe Yesu.
Mwambie ndio kae umeheshimika sana. Eh. Ndio kae. Ukitaka endelee. Pesa ndio inasema. Si.
Macho yako na unaangalia. Sasa unaambiwa uendelee na bila mic. Lakini uanze pale mahali unaanzia.
Wewe na wewe na wewe mnamwangalia nani? Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya binadamu mtayaona.
Mpatie mic. Naomba mpatie mic.
Niliyopo mbele yenu ni Riziki Francis, tayari kuwatolea shairi lenye mada Pongezi Dadi John.
Asante.
Makinikeni nami hadi tamati.
Amina.
Karibuni.
Wanaona wivu. Unaambiwa muangalie Mamerikani ukitoa shauri. Unaangaliwa mama na kamera zina nani? Simu za kamera zinakuangalia. Ah, mambo wanaume wako na matiti. Sasa endelea, wanaume pia wana matiti.
Ya mgambo imelia, Yerusalemu kusikika, wewe wa kukimbilia, Pasta John imeshafika, chetu kiu kutulia, kanisa kuimarika, pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Ah, asante Bwana Mungu muumba wa mbingu na vitu vyote, mpaka wengine wanacheka. Anasema ameona wivu kutaja jina lake. Anakwambia mwambie jina. Mwavuli. Mwavuli, taje taja kama ukitaja Joni ama taja Joni.
Imenibidi kusema yale yaliyo moyoni, nikitamka kalima lisikike kote pwani. Mui pia huwa mwema na hilo limebaini. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo. Pongezi na kupongeza ulipo uzipokee, sina tuzo kukutuza, pasta ufurahie, utambua sitogaza, walimwengu wakujue. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Tambua vijana wote.
Eza ulipo uzipokee, sina tuzo kukutuza, pasta ufurahie, utambua sitogaza, walimwengu wakujue.
Haya. Ndio hiyo.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Asante.
Sitochelea pongezi hadi siku ya Kiyama, malenga mwezi mjuzi, wema wako na usema, umlezi wa kiroho, mahubiri chungu nzima.
Nne. Haleluya. Yesu Yesu wewe.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya. Mimi mdogo nisiwe kama kofi. Asante.
Mahali hapa kuzuru, kanisa kutufungulia, tukahisi tuko huru.
Mama huyu. Mambo kama unaipo niangalie.
Mahali hapa kuzuru, kanisa kutufungulia, tukahisi tuko huru, wenyeji kufurahia.
Basi anafurishwa. Amen. Hii yako ni ya maombi. Asante kwa jina la Yesu, mbarikiwe.
Mahali hapa kuzuru, kanisa kutufungulia, tukahisi tuko huru, wenyeji kufurahia. Kwa sauti soduru, ukatupa na mafunzo. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya, mambo pitie nje. Mambo toke nje. Haya. Mambo toke nje.
Mambo uanze tena. Na mambo na umma. Uanze tena.
Ya mgambo imelia, Jerusalemu kusikika, wewe wa kukimbilia, Pasta John imeshafika, chetu kiu kutulia, kanisa kuimarika, pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Iye. Haya. Haya. Eh. Unaambiwa umalizie pale mahali mlikuwa umefikia.
Mahali hapa kuzuru, kanisa kutufungulia, tukahisi tuko huru, wenyeji kufurahia, kwa sauti soduru ukatupa na mafunzo.
Haya.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo. Umeleta mageuzi,
Ya, uendelee lakini utoe sauti mpaka hizi mataya.
umeleta mageuzi katika hili kanisa. Sasa hakuna upuzi, umeisafisha sura.
Ah, piga shangwe.
Wewe utakia hizi inayozua hasara. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Amen. Ah.
Kila leo kanisani changamoto amlika, mijini na vijijini kuonyesha panda shuka, na waita wahisani mje mikono tushika.
Haya. Ah.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya. Haya. Ah, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Ah, hiyo ni yako. Aya ya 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 ya.
Na mimi ninaimba.
Wangekuwa kama wewe moja mia mitaani, ungapunguka viwewe, faraja ya mitimani.
Haya.
Tenda wema mchungaji, singoje shukurani.
Ah. Kweli.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya. Always Pastor John. Haya yote bariki. Umeambiwa ukae chini usikae kwa kiti. Umeambiwa ukae chini, leta. Oh. Ukae chini wewe.
Usilegeze kamba kanisa kuporomoka, unguruma poja simba, viongozi meshafika.
Umenipaka na tope mdomoni.
Usilegeze kamba kanisa kuporomoka, unguruma poja simba, viongozi meshafika.
Siki hapo. Siki tena.
Ninalosema ni kwamba akujalie Yehova. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya.
Tuigeni John Chiro wa huduma na waomba, ana mtima wa lulu, mpole msikugomba, kanisa litafaulu, mahubiri kienezwa. Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Tamu ha. Tamu ha. Tamu ha.
Sitaki kusema sana, ya muhimu nimetaja, nasema tena na tena, nimeshakuvisha koja, la ziada mimi sina, zimeniishia hoja.
Kweli. Haya. Yaani wewe unanipita mimi hapa.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo.
Haya.
Pongezi Dadi John kwa ukarimu wa moyo. Imeisha, nimetamatisha. Mwana Jerusalem, shabash wa marhaba, shukran.